Yesu aliye hai kati ya waliokufa na amekwisha.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule wale wanafunzi wawili walisimulia alivyotukia njiani na jinsi walivyotambua katika kumega mkate. Walipokuwa wakiongelea bado mambo hayo, Yesu mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe nanyi. Katika mahangaiko na hofu yao wakadhani wanaona mzimu. Akawaambia, mbona mnahangaika na kuona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu, ni mimi mwenyewe. Mniguse na kuona, kwa maana mzimu hauna mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Baada ya maneno hayo, aliwaonyesha mikono na miguu. Walishindwa bado kuamini kwa jinsi walivyofurahi na kushangaa. Basi akawaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hii ndiyo maana ya maneno yangu niliyowaambia nilipokaa bado nanyi, yaani lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika sheria ya Musa na manabii na Zaburi. Halafu akawafungulia akili wapate kuyafahamu maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristu atateswa na siku ya tatu atafufuka kutoka katika wafu, na kwa jina lake ihubiriwe toba na maondoleo ya dhambi kwa mataifa yote, kuanzia Yerusalemu. Ninyi ni mashahidi wa mambo hayo. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Basi Wakristu, katika somo letu la kwanza tunaendeleza somo tulilolisoma hapo jana kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakati tuliona Petro wakiwa na Yohane waliweza kumponya yule kilema, ikiwa ni njia yao ya kuendelea kuishi kama Kristu mwenyewe vile alivyokuwa anaishi. Kumbuka maneno tuliyosema hapo jana, maneno yake Yohane kwamba wale watu ambao wanaamini Kristu watayatenda mambo makuu zaidi hata kuliko yale Kristu mwenyewe alivyoyatenda. Basi siku ya leo tunamuona yule kilema aliyeponywa baada ya kuwafuata Petro na Yohane na watu wengi kuweza kumtambua ni yule aliyekuwa anaketi pale mlangoni. Waliweza kupatwa na mshangao mkubwa zaidi, na wakawa wanamwangalia kama ni mtu ambaye si mwanadamu, kama ni mtu ambaye ametoka pahali tofauti, kwa mshangao, kwa matendo ambayo Mwenyezi Mungu aliyokuwa amemtendea. Na ndivyo tunaona Petro akisimama na nguvu na kuwaambia watu kwamba huyu hajaponywa kwa jina letu, bali ni kwa jina la Yesu Kristo, yule mliyemsulubisha msalabani, yule aliyenenwa na Musa, yule aliyenenwa na manabii, na nyinyi akaja kwenu na mkakataa kumsadiki. Mtu huyu basi ameponywa kwa ajili ya jina la huyo Yesu Kristo. Ni ishara kubwa sana ya ushahidi ambao Petro anautoa baada ya yeye kushuhudia yale matendo yote Kristo aliyokuwa anayatenda, baada ya yeye kwa imani yake kwa Yesu Kristo kuwaona hata vilema wakiweza kutembea, basi Petro anasimama imara kuwa shahidi mkubwa zaidi wake Yesu Kristo. Na sisi pia tulio wa Kristo siku hii ya leo, sisi pia tunao ishara yake Yesu Kristo. Ni mwaliko pia tunapewa kuwa mashahidi wake Yesu Kristo, kutangaza injili yake Yesu Kristo Bila uoga, tukijua ya kwamba kiongozi wetu ambaye ni Yesu Kristo ametuonyesha njia yake, kwamba baada ya mateso, baada ya msalaba, baada ya kaburi, basi kunao huo ufufuko. Tunaalikwa pia imani yetu kwake Kristu izidi kukua, tuwezidi kuendelea kumfuata huyu Kristu, kwa sababu wakati Kristu ametuguza na mkono wake, kama huyu kilema vile aliguzwa na mkono wake Kristu na akaweza kupokea uponyaji, watu watakuwa wanatuangalia wanashangaa, kwani huyu ni yule ambaye tulikuwa tunamdharau jana? Kwani huyu ni yule ambaye tulikuwa tunamuona jana kana kwamba kaburi ni makao yake, lakini leo amesimama kwa jina lake Yesu Kristu. Kwa sababu Kristu damu aliyoimwaga msalabani na nguvu mpaka wakati huu wa leo inaweza kuendelea kutenda. Kristu alitoka kwa Mungu, manabii wote waliweza kutabiri na yale yote waliweza kunena yalitimilika ndani yake Kristu. Kweli maadui za Kristu wanaaibika sisi tunaposimama na jina lake Kristu na kumtangaza. Basi ni mwaliko na sisi tunapewa tunaojiita wa Kristu kupewa huo mwaliko wa kuendelea kuwa mashahidi wake Yesu Kristu na kusimama na kutaka wengine waweze kumtambua na kumfahamu Kristu. Katika Injili yetu siku hii ya leo tunamuona Kristu akiwatokea mitume na anawaambia amani iwe nanyi. Walikuwa katika hali ya hofu, walikuwa katika hali ya uoga, lakini Kristu mfufuka ni Kristu wa amani. Anawatokea na anawaambia amani iwe kwenu. Kuna wengine ama wengi wao hawakuwa bado wanasadiki yale maneno ambayo Kristu alikuwa anawasimulia wakati alipokuwa pamoja na wao, kwamba lazima yale yote yaliyokuwa yameandikwa katika manabii na Zaburi yakaweze kutimilika. Kumbe tu ni wakati tunakaa chini na kulitafakari neno lake Mwenyezi Mungu na kumwalika Kristu akaweze kutufunulia. Kumbe tu ni wakati huo tunaweza kupata ule ukweli ulio ndani ya maandiko. Basi tumwalike Kristu katika maisha yetu tunaposoma neno lake na kulitafakari, kwa sababu sio kusoma tu neno lake Mwenyezi Mungu, ni kulisoma na kulitafakari. Tumwalike Kristu katika maisha yetu, hasa sisi ndio wakati mwingine tunapopitia magumu ya maisha, tumwalike huyu mleta amani akaweze kuleta amani katika maisha yetu, akaweze kutuguza katika hali zetu. Tunao matatizo mbalimbali, tumwalike huyu Kristo ambaye ni wa amani, ambaye ni mfufuka, ambaye kwake kuna matumaini. Tumwalike katika maisha yetu na akaturejeshee matumaini, tukijua ya kwamba Kristu, kwake Kristu yote yawezekana, kwake Kristu hakuna lisilowezekana. Basi tukimwendea na haya matumaini, tumwalike akaweze kutufunulia na maneno yake, kama vile tumesema, na sisi pia tukubali kuwaalika wengine, kwa sababu sisi tutakuwa tumekuwa mashahidi. Tumwombe Kristu siku hii ya leo atupe ujasiri kama wake wa kuweza kulitangaza jina lake pasipo uoga. Hata tukikubana na matatizo kiasi gani, tukumbuke kwamba sisi ni Wakristo aliyemfufuka, bali sisi sio Wakristo aliye msalabani, kwa sababu yeye aliyashinda yote, na sisi tumuombe atusaidie tuweze kuyashinda yote katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.